Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kitu ambacho kilichokuwa kinatutesa miaka miwili iliyopita, mtani kachukua kombe hili. Hili sio taji, hili ni kombe sasa. Mtani kachukua kombe hili miaka miwili. Nikasema leo nifungwe na mtani kweli, sitakuwa dhahma? Hapana, sikubali. Kwa hiyo misimu miwili iliyopita nilikosa kombe kwa mambo mawili. Hasa jambo la kwanza, nilikuwa sina rotation kubwa ya kikosi. Rotation ambayo nilikuwa nayo, unakuta kikosi kimoja kinacheza zaidi ya mechi nne hicho hicho. Yaani kwa tafsiri ya watu wa vijiweni wanasema msimu uliopita nilikuwa na kikosi cha kauka nikuvae. Kwa sababu gani? Mechi ya Simba na Wydad Casablanca home and away ndo kikosi hicho hicho. Yaani kocha alifanya copying and pasting. Mechi hiyo hiyo ya mtani ambayo tulimkanda mbili ya Kibu Dennis, hicho hicho ndo kikacheza pale kwa Mkapa, kasoro Nyoni kwa sababu Kanute alikuwa anaumwa. Hicho hicho kikosi kikaenda kucheza wapi? Mtwara na Azam. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba msimu uliopita nilikuwa sina rotation kubwa. Rotation unakuta Robertinho alikuwa tu akifanya hivi, Kibu Dennis ingia, Sako toka. Sako ingia, Kibu toka. Kwa hiyo alikuwa na sabu hii moja. Nikakosa mataji yote. Yaani malengo yangu yote matano niliyojipangia nikakosa. Malengo matano ni yapi? Makubwa mawili, madogo makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na Club Bingwa. Hayo ni makubwa mawili. Madogo makubwa matatu. Madogo mawili ilikuwa ni Mapinduzi na Ngao ya Jamii. Mwaka uliopita nilikosa. Sasa nikajiuliza nakwama wapi? Sasa nikaona sasa hivi ni kufanya usajili, na si usajili tu, usajili babu kubwa wa kuvunja rekodi. Kwa hiyo hichi hapa nasema kabisa kwa walimu siwadai. Kwa hiyo sasa ndio tumeanza hii, mvua haijaanza, hizi ni za rasha rasha. Kwa hiyo msimu huu tunasema Simba sasa hivi ni washa wifi na usizime data. Kwa hiyo naweza nikasema tumecheza, tumechukua kombe, ila sijafurahishwa sana na mchezo, hajacheza vyema sana kulingana na mchezo ulivyokuwa. Mtani amecheza vizuri kulingana na, kwa sababu gani? Max amecheza vizuri sana. Kwa nini nakwambia Max? Wazungu wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Mchezaji anaonyesha kiwango kizuri, inabidi umpe maua yake. Kwa hiyo alipokuwa anacheza vizuri, ikatokea Khalid Aucho akawa anacheza free. Ndio maana ukaona Mzamiru na Kanute wamezidiwa. Lakini kipindi cha pili akaingia Fabrice Luamba Ngoma. Wow, what a player. Nilifurahi sana. Ngoma atakuofa vitu viwili. Atakuofa kupiga pass, atakuofa kuzuia. Na wenyewe walipojizika pale ni walipomuingiza Mkude, mtu ambaye anapiga back pass nyingi. Kwa hiyo pale ndo walipojizika na mali ikawa imeishia pale. Kwa hiyo naweza nikasema tumecheza vizuri. Leo Boko hakuwa kwenye ubora. Boko hakuwa kwenye ubora. Yes, Boko hakuwa kwenye ubora, lakini haina maana hakuwa kwenye ubora tumzomee, hapana. Sisi tumempa majukumu Robertinho. Robertinho tunakuachia jukumu hili, inatakiwa umalize. Kwa hiyo alipomaliza, ndio maana akafanya sub. Mimi binafsi napenda Phiri acheze, lakini kutokana na wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inavyopiga, basi nimemwachia hayo Robertinho. Kwa hiyo naweza nikasema kwa Simba hii, hizi ni mvua yani hizi ni mvua za rasha rasha, mvua kamili bado. Hii Simba tunasema washa wifi na usizime data.
Asante.
Asante sana.